Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Haya, cheza step.
Ya 113 mstari wa kwanza hadi wa saba.
Zaburi ya 113 mstari wa kwanza hadi wa saba. Nao nasema, haleluya, enyi watumishi wa Bwana sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mawio ya juu hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu mbinguni. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani? Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Amina.
Naomba tukae.
Troubles come and my heart bounded be. When I am still and waiting in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. Unaniinua kusimama juu ya milima. Unaniinua kusimama juu ya maji. Unaniinua kusimama juu ya mabonde. Unaniinua kuliko nilivyodhani.
Huu namna hii tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Huu namna hii tutapataje kupona? Wengi wamemwacha Mungu, wanafuata ulimwengu. Wengi wamemwacha Mungu, wanafuata ya dunia. Wengi wamemwacha Mungu, wanafuata kwa waganga. Wengi wamemwacha Mungu, wanaenda kwa waganga. Wengi wamemwacha Mungu, wanafuata ulimwengu. Wengi wamemwacha Mungu, wanaenda kwa waganga. Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Huu namna hii tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Huu namna hii tutapataje kupona? Turudi kwake Mungu tupate kupona. Turudi kwake Mungu tupate uponyaji. Turudi kwake Mungu tupate kupona. Turudi kwake Mungu tupate uponyaji. Vijana tutapataje kupona tusipojali wokovu? Huu namna hii tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Huu namna hii tutapataje kupona? Wengi wamemwacha Mungu, wanafuata ya dunia. Wengi wamemwacha Mungu, wanaenda kwa waganga. Wengi wamemwacha Mungu, wanafuata ulimwengu. Wengi wamemwacha Mungu, wanafuata ya dunia. Turudi kwake Mungu tupate kupona. Turudi kwake Mungu tupate uponyaji. Turudi kwake Mungu tupate kupona. Turudi kwake Mungu tupate uponyaji.
Yetimu wa mbio, sio ushuru twadai, kwa kila wetu ujio, imefika Mikaeli. Haleluya, shangilia, Mikaeli na watoto, utukufu na heshima tunampa Mungu wetu, ametulinda.
Na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali hapo hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi ya malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo. Mungu mshitaki na ndugu zake yeye awashinda mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Hili ndilo neno la Mungu.
Warumi 10 mstari wa 10 nao unasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Mithali 15 mstari wa 3 nao nasema, macho ya Bwana yako kila mahali akichunguza wabaya na wema.
Wafilipi 4 mstari wa 13. Wafilipi 4 mstari wa 13 nao nasema, naweza pote katika mtiaye nguvu.
Zaburi ya 35 mstari wa kwanza hadi wa pili, naye nasema, E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, ushike ngao na kila usimame unisaidie.
Zaburi 35 mstari wa 5 naye inasema, nalikuwa makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana aliwaangusha chini.
Efeso 6 mstari wa 11 nao anasema, vaeni silaha zote za Mungu kuzipinga hila za Shetani.
Waebrania 12 mstari wa 24 nao nasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Mithali 10 mstari wa kwanza nao nasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Evelyn Agustino Sadani. Naenda kusoma neno la Bwana kwa msaada wa Yesu. Katika Malaki 4 mstari wa 6 naye nasema, na atageuza mioyo ya baba wao kuelekea kwa watoto wao na mioyo ya watoto wao kuelekea kwa baba zao, ili nisije nikapiga dunia kwa laana.
Zaburi ya 25 nayo inasema, Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu.
Warumi 12 mstari wa 17 hadi 18, nao nasema, msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae kwa amani na watu wote.
Kutoka 3 mstari wa 3 naye anasema, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makuu, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Zaburi 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 nao nasema, Bwana unihifadhi mimi, kwa maana mimi nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana wangu, wewe ndiwe Bwana wangu. Sina wema ila wema utokao kwako. Watakatifu waliopo duniani, hao ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Warumi 8 mstari wa 8 nao nasema, wala fatabu yote za kupendeza Mungu.
Zaburi ya 113 mstari wa kwanza hadi wa 7 nao nasema, haleluya, enyi watumishi wa Bwana sifuni, isifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele, toka mawio ya juu hata machweo yake. Jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu mbinguni. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani, humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Yohana 14:14 naye nasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtaziishi kwa amri zangu.
Warumi 8 mstari 26 nao nasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamka.
Zaburi ya 32 mstari wa 8 nao nasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Zaburi ya 102 naye nasema, Ee Yesu, sikia kuomba kwangu, kilio changu.
Roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uwezo, roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mithali 4 mstari wa 13, nao nasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana ni uzima wako.
Ayubu 22 mstari wa 21, naye inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokuwa.
Yohana 4 mstari wa 24, naye anasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imempasa kumwabudu katika roho na kweli.
Kutoka 14 mstari wa 14, nao anasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 16, nao unasema, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Mithali 18 mstari wa 21, nao nasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao waipendao watakula matunda yake.
Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 hadi wa 7, nayo inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali
Yeremia 33 mstari wa 3 hadi wa 4, nayo nasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba za mji huu na katika nyumba za wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapiga maboma na upanga.
Zaburi ya 37 mstari wa kwanza na Zaburi ya 27 mstari wa kwanza nayo inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya wokovu wangu, nimhofu nani?
Mathayo 15 mstari wa 13, naye nasema, alijibu na kusema, pando lote asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Mstari ya moyo. Ayubu 19 mstari wa 65, naye anasema, lakini mimi ninajua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, anayekuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 6, nao nasema, neno la Bwana lilinijia kwa kusema, kabla sijakuumba tumboni mwa mamako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mamako nalikutakasa. Nimekuweka juu ya manabii ya mataifa. Ndipo niliposema, Ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema kwa maana mimi ni mtoto.
Bwana asifiwe. Naenda kusema mstari wangu wa moyo. Marko mlango wa 9 mstari wa 41 hadi 42, nayo nasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin naambia, hatakosa thawabu yake. Na atakayemkosesha mmoja wapo wadogo waaminio, hata afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Ayubu mlango wa 2 mstari wa 6, naye anasema, Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
Bwana Yesu asifiwe. Yoeli 2 mstari wa 13 wa 12, naye nasema, lakini hata sasa Bwana asema, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza.
Bwana Yesu asifiwe. Warumi 11 mstari wa 33, naye anasema, jinsi ilivyokuu na utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.
Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 4, naye anasema, enyi watoto tiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri akae siku nyingi katika dunia.
Enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa adabu na maonyo ya Bwana. Tuseme mstari wa pamoja.
Zaburi ya 37 mstari wa 25, nayo nasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una